Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moja yenye kutuletea laana katika mazingira ya maisha yetu ni pale tunapokisahau kitabu cha Allah jalla jalalu, tukawa ni wenye kukimbia, tukawa hatukisomi, tukawa tunakisoma pia hatufuati yale ambayo kwamba yaliyomo ndani yanayotufundisha na yale yanayotukataza ndani yake. Hii ni moja katika sababu laana, kwa sababu Allah jalla jalalu atuambia katika Qur'an, hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa ama absarahum, mutakapokipa mgongo kitabu cha Allah, hiyo ndio sababu ya kulaaniwa, na utakapokipa mgongo kitabu cha Allah ni sababu ya maisha kuwa magumu. Kwa hivyo turudini kwa kitabu cha Allah ambacho kwamba chenye shifaa kwetu sisi, chenye mwongozo kwetu sisi, chenye kila neema kwetu sisi. Tusiwe ni watu wa kukimbia kitabu kama hini, kujitia katika madhara, na tutakuwa tumenyeza laana. Hii ni moja, alafu ya pili ni kufanya ufisadi, na ya tatu kukata kizazi, kama aya inavyozungumza moja baada ya nyingine. Asadallahu qatakum wa ila liqa, shukran jazila, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.